Asante. Tupo kwenye zoezi la kugawa mitungi ya gesi kwa makundi mbalimbali kwenye jamii, na katika ugawaji wa leo tulijielekeza zaidi kwa viongozi wa dini, haswa kwenye dini zetu kuu. Tunagawa majiko 1000 kwenye mkoa mzima wa Kilimanjaro, lakini Moshi mjini ni wanufaika 300 watapata majiko haya. Tumehakikisha kwamba viongozi wa BAKWATA zaidi ya 120 watapata, viongozi wa kanisa Katoliki na viongozi wa KKKT waweze kupata.
Tunaomba tusogee, waingie wengine nao waweze kupata picha. Tufanye haraka haraka basi.
Kwa Moshi mjini ni awamu ya pili.
Asante. Kuna sasa mimi samahani nikiwa kama MC, naomba Mama Shani Raymond tutasalimiana naye baadaye.
Awamu ya kwanza tuligawa mitungi mingine 200 kwa wajasiriamali wadogo wa chakula kwenye soko la Mbuyuni na Majema, kwa maana ya kwamba mama ntilie.
Maana kila mtu akimwona Mama Shani Raymond wote tusalimiana naye, na mimi natamani nipale huko mbele. Naomba usisalimiane naye, utasalimiana naye baadaye.
Lakini kwenye awamu hii pamoja na viongozi wa dini tumefikia
Naomba tusogee. Tusogee. Haraka. Tusogee, tusogee.
vijiwe vyote vya kahawa Moshi mjini.
Turudi nyuma wengine, wengine tukae nyuma pale.
Nia haswa ni nini? Mheshimiwa Rais anayo matamanio ya kuona ifikapo mwaka 2032 asilimia 30, asilimia 80 ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi na salama.
Hapa sasa hamtatoka, hamtatoka. Pale nyuma hamna watu. Pale nyuma hamna watu, tunaomba tujaze pale nyuma kwa moja.
Nishati safi na salama ni muhimu kwa sababu gani? Matumizi ya kuni sio tu yanaharibu mazingira, kitu ambacho mnaona hata hali ya joto sasa hivi ilivyo, lakini pia ina athari kwa afya za watu, haswa kwenye macho na mapafu. Maeneo mengi wazazi wetu ambao wametumia haya nishati ya kuni na mkaa, uzeeni wanakuwa na macho mekundu. Baadhi ya kanda huko mnasikia wanauawa wanatokana na wachawi, lakini matatizo kwenye mapafu, haswa kansa ya mapafu, yanatokana na matumizi ya muda mrefu ya nishati ya kuni pamoja na mkaa.
Haya, naomba tutoke tufanye haraka haraka. Alafu tukisharuhusiwa kwenda nyumbani tushapata majiko, naomba kila mmoja alifikishe jiko nyumbani.
Kwa hiyo tunapambana na vitu vitatu hapa: tunatunza mazingira, tunatunza afya na tunapunguza gharama za matumizi ya nishati ambayo
Kila mmoja afikishe jiko nyumbani. Tunaomba tushuke, tusogee mara moja haraka haraka.
nishati ambayo sio salama. Oryx wameshirikiana na sisi kama partners wetu kuhakikisha kwamba tunatumia nishati safi ya gesi kwa watu wa kawaida.
Tunamalizia, twende. Hapo mmejiachia sana, tunaomba na watu wengine wapite kwa nyuma.
Tulipoangalia kwenye jamii, kile kifurushi cha kwanza ndio ambacho ni kizito kwa watu kununua, kwa maana ya kwamba kununua gesi kwa mara ya kwanza ndio gharama kubwa.
Safi kabisa. Twendeni kwa nyuma, kwa nyuma pale tujazie, jamani, tuko kitu kimoja.
Sasa tunapogawa kwenye jamii, sio tu kwamba wanaenda kupeleka ujumbe huu kwa wale wanajamii, lakini pia wanaweza kutudhihirishia. Moshi mjini, wakati wa kurekebisha shule kongwe, shule ya Moshi Technical, tulibadilisha ule mfumo wa chakula kwa ajili ya shule na kuweka ile mitungi mikubwa.
Tunaomba muingie kwa nyuma pale, kuna nafasi.
Baada ya muda mfupi, shule walituambia manufaa ambayo wanapata haswa kwenye kupungua kwa gharama kutokana na kutumia nishati ya gesi. Kwa hiyo ni initiative ya Rais na kampeni ambayo Rais mwenyewe anaisimamia, lakini sasa tumeianza, tulianza kwa kundi hilo, sasa tumefika kundi la viongozi wa dini na baadaye tutakwenda kwenye makundi mengine ambayo ni wahitaji ili kusaidia kampeni ya matumizi ya nishati safi na salama kwa wananchi wote.
Haya, tutoke haraka haraka. Tutoke mara moja, tumalizie sasa.
Kwa hiyo ndugu zangu, kampeni hii ya Mheshimiwa Rais ni kampeni mahususi na ni kampeni muhimu sana, kwa sababu ni kampeni ambayo inalenga kuchangia jitihada za kutunza mazingira. Nyie wote mnafahamu hapa tulipo kwa sasa hivi tunapitia changamoto kubwa sana za kimazingira. Juzi tu hapa joto lilikuwa limefikia nyuzi joto 34. Mheshimiwa Priscus alikuwa ananiambia hapa Moshi iliwahi kufika nyuzi joto 36. Kwa hiyo unaweza kuona kitu ni cha kawaida sana, lakini sio kawaida hata kidogo. Inadhihirisha kwamba dunia tunayoishi ina dhiki, kuna changamoto, na ndiyo maana ni lazima kila mmoja kwa nafasi yake abebe majukumu yake. Unajua, unaweza ukatafakari kwa nini Mama Shari na Mheshimiwa Priscus waliamua kuwaita viongozi wa dini. Nyie ni watu wa thamani sana. Unajua, kwa sisi binadamu, watu wa kwanza ambao tunawaheshimu sana ni viongozi wetu wa dini.
Habari mpendwa, nikwambie, nilifanya, ninafanya na nitafanya tena kwa kuitii amri na takwa Ambalo liko kwenye sera ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni ndoto yake kuona kwamba tunatokomeza nishati chafu siku za usoni. Kwa hiyo tumeanza, huwezi kufanya yote. Kaya za Kilimanjaro ni zaidi ya 497,000 na zina wananchi wapatao 1,900,000 na
Tutengeneze afya, kwa sababu mazingira ukiyatunza na yenyewe yatakutunza. Nimshukuru sana mkurugenzi wa kampuni ya Oryx kwa kujali Watanzania na kwa kiwango kikubwa. Angalia hata mitungi yenyewe, watakaokabidhiwa kwa kiwango kikubwa ni kina mama, na sababu ipo, wanajihusisha na kutengeneza afya zetu kwa kiwango kikubwa, na kuliko ulale njaa, atatumia kila mbinu chakula kitokee. Sasa kama hakuna mitungi, maana yake ataingia shambani. Akiingia shambani anajeruhi miti, lakini lengo ni kuhakikisha watoto, baba, tumekula.